Wattaqu yawman, iogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa ndani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wattaqu yawman, iogopeni siku, fihi ila Allah,
Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi kile ambacho imekichuma. Wa hum la yudhlamun, wanadamu hawatakuwa ni wenye kudhulumiwa.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, سمي لرسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا بعد إنزال الله تبارك وتعالى سورة القلم. Ameitwa nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nabiyan ni baada ya kuteremshiwa surat Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wa summiya rasulan, na ameitwa ni rasulan pale ambapo alipoteremshiwa ya ayyuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, fasara nabiyan wa rasula. Mtume wetu akachukua vyeo vyote viwili, akawa yeye ni nabiyun na akawa yeye ni rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuteremka aya hizi za kumthibitisha kwamba yeye ni nabii na ni rasul, zilifuata aya mbalimbali na maisha yakaendelea na muda ukaendelea. Zikateremka aya za kumwambia awaonye watu, awalinganie watu, awaite watu katika Uislamu. Wa andhir ashirataka alaqrabin, akawaonya ndugu zake wa karibu katika Uislamu, akawalingania kuingia katika dinullah, akawalingania jambo la kumpwekesha Allah jalla jalaluhu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia pia kuweza kuwaonya majini wale waliohudhuria katika hadhara yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam fanazalat ilayhi ahkama, ziliteremka kwake yeye hukumu mbalimbali. Miongoni mwa hukumu imma za at-tahrim, za kuharamishiwa baadhi ya mambo, wa imma ala at-tahlil, na imma hukumu za kuhalalishiwa baadhi ya mambo. Na hukumu hizo zikabeba hukumu mbalimbali. Kuna zile zilizobeba hukumu ya wujuban, ya wajibu, kama vile sala, kama vile zaka, kama vile haji na zinginezo kama vile jihad, zikabeba ulazima wa Muislamu, zikabeba ulazima kwa mwanadamu. Na kuna zile hukumu ambazo ziliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama istihbaban, hukumu za mustahab, za kupendeza za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiteremshiwa hukumu na Allah tabaraka wa taala. Lakini pia zilipatikana hukumu za tahrim, za haramu, kama vile kuharamishia watu shurbi khamrin, unywaji wa pombe. Hukumu hii ikateremka shay'an fa shay'an wa tadrija, ikateremka pole pole mpaka pale ilipofikia kuharamishwa ibadallah. Lakini pia ziliteremka hukumu mbalimbali za kuharamishia watu, kama vile hukumu za kuwasika watu usiku, kama vile hukumu za kuwakataza watu kwenda kuyazuru makaburi. Lakini baadaye hukumu hizi zikawa ni mansukhun, zikafutwa, zikaletwa hukumu za tahlil. Hivyo hivyo hukumu ya tauhid, watu walikuwa katika dhalmatu dhalma, wenye giza totoro la shirku billah, walikuwa wanaabudu vile ambavyo wamevitengeneza kwa mikono yao, walikuwa wanatengeneza, ima ilikuwa ni miti na ima ilikuwa ni mawe, wanayachonga na kuyafanya ilahan yu'badu min dunillah, wanayafanya ni muabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam fajaa ilaihim biamrin kabir, akawaijia na jambo kubwa, nalo ni jambo la tauhid, wa huwa ifradu llahi tabaraka wa ta'ala bil ibada. Watu wamwabudu Allah peke yake, wasichanganye ibada ya Allah ya dua, wasichanganye ibada ya nadhiri, wasichanganye ibada ya istighatha, wasichanganye ibada ya isti'ana na kiumbe chochote, bali vyote hivyo wamwabudu na wampelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha amrun adhimun, jambo hili lilikuwa ni jambo kubwa sana kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jaziratul Arab, kisiwa cha Waarabu kilichokuwa kimeletewa sampuli mbalimbali ya masanamu kutoka mataifa mbalimbali, kama vile sanamu la Hubal likaletwa katika miji ya Kiarabu, fasara ilahan yu'badu min dunillah, akawa Hubal ni maabudun, anaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Annasu yatadarrauna ilayhi, watu wanajinyenyekeza kwa Hubal, watu wanapeleka maombi yao kwa Hubal. Na ndio maana Abu Sufyan radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, pale ambapo walipokuwa wamewashinda Waislamu katika vita vya Uhud, Abu Sufyan alisimama mbele baada ya kuangalia hadhara ya watu, Muhammad amepotea katika macho ya watu, dhanna kubwa ya watu ikasema Muhammadun qad mat, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki. Abu Sufyan kabla ya silimu akawaambia watu zama zile, akawaambia ya ma'shara Quraish, enyi mkusanyiko wa Quraish, ulu Hubal, ulu Hubal, nyanyueni sanamu la Hubal, nyanyueni Mungu wa Hubal. Huu ndio wakati wa yeye kutamba, huu ndio wakati wa kuonesha ufalme na nguvu zake. Kanu yaabuduna, walikuwa wanaabudu sanamu la Hubal. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha madar, hakuacha nyumba, hakuacha mji, hakuacha masoko, masoko ya Ukadh. Alisimama sallallahu alaihi wasallam kuwakumbusha watu juu ya hili jambo adhim, jambo la tauhid, jambo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba Makuraishi walikuwa wanayajua malengo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawakataza wayaache masanamu yao 360 yaliyomo ndani ya Kaaba, yaliyomo ndani ya Kaaba na yaliyozunguruka ndani ya Kaaba na yale yaliyopo katika vijiji vyao na maeneo yao. Waliyajua malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia aja'ala al-alihatan ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Anataka hii miungu yote, waabudu wote, masanamu yote haya, tuvunje nguvu zilizomo ndani ya masanamu haya, tuzipeleke kwa Mola mmoja peke yake. Tunajua mbinu yake huyu Muhammadin, Tunajua malengo yake huyo Ibnu Abdillah. Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo lenye kustaajabisha kwelikweli. Tutampataje Mola wa mvua? Tutampataje Mola wa kuwajua? Tutampataje Mola wa vizazi? Tutampataje Mola wa mazao? Tutampataje Mola wa kadha wa kaita wa kait? Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaletea hili jambo na akawaonyesha mbadali wa shirki ni ibadatullahi wahda, ni kumwabudu Allah peke yake, si mizimu, sio masanamu, sio chochote katika viumbe. Anayestahiki ni kuabudiwa Allah peke yake sallallahu alaihi wasallam. Aliwaelekeza watu katika hilo ibadallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili alidumu nalo, huku hukumu mbalimbali zikiendelea mpaka alipotolewa katika mji wake aliozaliwa, mji wa Makkah al-Mukarrama, akapelekwa katika mji wa Madina Yathrib, mji ambao ulisababisha kupata nasran muazzara, nasran aziza, ushindi uliokuwa mkubwa, mji ambao ulijawa na baraka, mji ulijawa na kheri. Kabuli ya Uislamu ilipatikana katika mji wa Madina. Watu wa Madina walichukua bai'at, viapo mbalimbali vya kuwa tayari kuitetea dini ya Kiislamu kupitia Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fabadhalu, wakatoa an-nafis, vitu vyenye thamani mbalimbali, bali walifikia baadhi yao wakazitoa nafsi zao, bali walifikia baadhi yao wakatoa mali, na walifikia baadhi yao wakawatoa wale ambao wanawapenda kwenye nafsi zao, liajili dinillah, kwa ajili ya dini hii ya Allah subhana. Watu wa Madina walimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walimpokea yeye na Abu Bakar Siddiq, na waliwapokea wageni walioingia katika mji wa Madina. Walifikia kiasi cha kwamba namna udugu ulivyokuwa baina yao, namna mapenzi yalivyokuwa baina yao, kana kwamba wamekuwa ni jasadun wahid, kana kwamba ni kiwiliwili kimoja. Walibadilisha taswira ya Uislamu kutoka katika nadharia ikaja katika uhalisia. Waliokuwa wakifundishwa na mtume wao sallallahu alaihi wasallam waliyasikia na wakayajaza katika vifua vyao, wakaishi nayo kwenye maisha yao ya kila siku. Anakuja Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, at-tajiru al-kabir, anahamia katika mji wa Madina. Abdurrahman bin Auf anaambiwa, tuambie ni kiasi gani cha mali unataka tukupe ili ukafanye biashara. Kuna mali hii na hii na hii, chagua katika hizi mali unataka mali gani? Abdurrahman bin Auf anawaambia, nijulisheni soko liko wapi, mimi mwenyewe nina uwezo wa kujitafutia. Anafikia kiwango mwingine anasema, mimi nina wake idadi yao kadha, nyinyi ndugu zetu mliotoka Maka mmeacha baadhi yenu wake zenu, mmeviacha vipenzi vyenu, mmoja katika hao wake zangu mchague, ninakupa. Kanu hakadha ibadallah, walifikia hivyo enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da'watu nabii, ulinganizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaleta natija hii, ukaleta mazao haya. Fasaru yaabuduna Allah wahda, wakabakia watu wanamwabudu Allah peke yake, na ahkamu zile nzito nzito kama vile hukumu ya jihad ikawateremkia. Walikuwa hawajui namna ambavyo mtu anaweza akapambana kwa kuitetea dini yake. Walikuwa wanajua mtu anaweza akafa kwa kutetea kabila, kwa kutetea kaumia yake, kwa kutetea mali yake. Sasa mfumo umekuja mpya leo hii, haufi kwa sababu ya kumtetea baba yako, mama yako, ndugu yako. Unakufa kwa kuitetea dini yako, dini ya Uislamu ambayo umeletewa.
Islamu ambayo umeikubali kwenye moyo wako. Jambo hili lilikuwa shaqun alaihim, na ndio maana lau utaiangalia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utawaona masahaba kwenye vita vya Badri, wao walitoka kwa lengo la kwenda kuuzuia msafara wa Abu Sufyan. Ilipokuja amri ya kubadilisha maamuzi hayo, historia inaonyesha ya kwamba masahaba walijiona ni wadogo na bado ni wachanga, lakini kwa kuwa ni amrullah, idha qada Allahu amran, Allah anapolihukumu jambo basi hakuna khiari kwa muumini yoyote. Waislamu waliingia hali ya kuwa ni wadau, ni wachache, na waliingia hali ya kuwa hawana silaha, na waliingia nafsi zao wamezibadilisha kutoka katika kuvamia kuingia katika mapambano. Ibadallah, hukumu hizi ziliendelea na aya mbalimbali za jihad ziliteremka, aya mbalimbali za hukumu za haji, sheria mbalimbali zilizoteremkia Waislamu, wakaenda wanabadilika kidogo kidogo mpaka wakafikia rijalun tusharu ilaihim bilbanan, wakafikia kwamba ni watu ambao mataifa ya kidunia leo hii yanaashiria kwa vidole, bali baadhi ya masahaba walikuwa wanasema kabla ya kusilimu kwao, hatujawahi kuwaona viumbe wanampenda kiumbe kiongozi wao kama habati ashabi Muhammadin Muhammada, kama vile mapenzi ya masahaba wanavyompenda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo lilikuwa la mabadiliko ya hali ya juu sana, walibadilika mfumo wa hii dunia mpaka leo hii, miaka hii, karne hizi tulizonazo, watafiti wakubwa wa kimagharibi wanathibitisha kwenye hii ardhi hapajawahi kupatikana viumbe wa kustaajabisha ka ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Alhamdulillah ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، imekuja athar ya Abdullah bin Abbas na ya Sa'id ibn Jubair radiyallahu anhuma wa rahimahullah, inayosema Abdullah bin Abbas anasema kana akhiru ma nazala ala nabiyina au ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min alquran, ilikuwa ya mwisho iliyoteremka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam aya ndani ya Quran ni qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wattaqu yawman, iogopeni siku, turja'una fihi ila Allah, mtarejeshwa ndani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi kile ambacho imekichuma. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, wanadamu hawatokuwa ni wenye kudhulumiwa. Abdullah ibn Abbas anasema hii ndiyo aya ya mwisho kuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad ikhtalafa alulama, na wanawachuoni wametofautiana. Minhum, kuna wale wanaosema aya ya mwisho kuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ayatu riba, aya iliyokuja kuharamisha riba. Na wengine wakasema aya ya mwisho kuteremka kwa Mtume ni aya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Na wengine wakasema aya ya mwisho kuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni ayatu dain, aya ndefu ndani ya Qur'an inayoitwa aya ya kuzungumzia deni. Wasahihu wal ilmu inda Allah, na kauli iliyokuwa sahihi na elimu iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walioipa nguvu kauli wengi katika wanawachuoni ni aya hii niliyoisoma, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ilipoteremka aya hii, zilifuata siku 9 baada ya aya hii kumalizika kuteremka, zilizofuatia siku 9, mata nabiyukum sallallahu alaihi wasallam, alikufa mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni katika aya iliyoteremka mtume akiwa Madina, inayosema iogopeni siku ambayo mtakayorejeshwa kwa Mola wenu, kisha kila nafsi italipwa kile ambacho imekitenda, na siku hiyo hakuna nafsi itakayodhulumiwa chochote. Mnaifahamu hii siku ibadallah? Mata yabda'u, siku hii mnajua inaanza wakati gani, muda gani? Pale ambapo wamekaa ndugu zako kuliani na kushoto, waliokaa mbele ya kichwa chako na waliopo mbele ya miguu yako. Aliyekaa upande wako wa kulia ni haninu, ni kipenzi chako, imma ni baba na imma ni mama na imma ni mke au mwanao. Na waliokaa pembezoni kwingine imma ni ndugu zako wa damu moja, au ni marafiki zako, au ni jamaa zako, au ni wapambe wako. Wanakutazama kwa macho ya huruma, hawaamini kwamba huyu ndio mpambanaji aliyekuwa kwenye hii dunia, leo hii anakuwa hivi. Macho yao hayaamini kwani ndio huyu ambaye kunna ma'ahu fil hafalat, tulikuwa naye kwenye hafla mbalimbali na sherehe mbalimbali. Je, huyu ndiye ambaye kunna ma'ahu fi andiyat, tulikuwa pamoja naye kwenye viringe mbalimbali. Je, huyu ndiye ambaye kunna ma'ahu fil mata'imi wal mashrubat, ndiye tulikuwa naye katika migahawa mbalimbali na kefu mbalimbali za vinywaji, ndiye huyu. Nafsi zao haziamini. Aliyekuwa akitoa sauti mbele za watu, aliyekuwa na uwezo wa kumfokea mke wake, kumfokea mwanaye, kuwafokea ndugu zake na kuwaambia kwa lugha za matamshi mbalimbali, imma za furaha, imma za utani. Leo hii hadha al-abd asbaha dha'ifan dhalilan muhawwala, amekuwa ni kiumbe dhaifu tena aliyonyongeshwa kikweli kweli. Hawezi kutamka hata neno moja, hawezi kulitoa neno hata moja, hawezi kutoa wala uwasia kwa mtoto wake aliyomgharamikia kwa mali na hali, alikuwa halali mpaka ale, nafsi yake haitulizani mpaka mwanaye avae vizuri. Leo huyu mwamba, huyu bwana, huyu jamaa hawezi kutamka neno lolote mbele ya watu wote hawa. Familia inatamani kusikia kauli yake, familia inatamani kusikia wasia wake, familia inatamani walau ipate mwongozo wa maisha yao, lakini wana hawezi tena. Hii ndiyo siku inapoanzia hapa. Wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mnamtazama lakini hamuwezi kutibu. Mtaleta ambulance, mtampeleka hospitali mnazozijua nyinyi, lakini la yusminu wala yughni min ju'. Roho imefikia kwenye hulqum, kwenye koromeo. Hapa Ndipo tunapoambiwa siku hii inaanza hapa. Idha mata al-insanu qamat qiyamatuhu as-sughra, mwanadamu akifariki ndicho kiyama chake kidogo kinaanza kusimama. Safari yake ya kuelekea kwa Mola wake inaelekea sasa. Ya ayuha al-insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ya ayuha al-insan, ewe mwanadamu, mwanaume, mwanamke, mwenye cheo asiyekuwa na cheo, mwanafunzi na asiyekuwa mwanafunzi, mwalimu na asiyekuwa mwalimu. Ya ayuha al-insan innaka kadihun ila rabbik, wewe ni mwenye kutoa juhudi kweli kweli, ni mwenye kupambana kujielekeza kwa Mola wako, kwenda kwa Mola wako. Wewe ni mwenye kwenda kwa Mola wako. Famulaqih, utakutana naye, shi'ta am abaita. Ya ayuha al-insan innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqih. Allah kaanza kutoa mifano ya watu watakaokutana na yeye namna watakavyokuwa. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Tumefika mbele ya Mola wetu. Kuna kundi kati yetu sisi watapewa kitabu chao mkono wa kulia, fahani'an lahum, hiyo ni pongezi njema kwa wao, walikuwa duniani kwenye sehemu ya mapito. Hawa watapewa kitabu chao mkono wa kulia. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira, hawa watahesabiwa hesabu nyepesi sana. Na baada ya kupewa kitabu chao mkono wa kuume, fayanqalibu ila ahlihi, mtu huyu atawageukia familia yake, ataangalia jamaa zake, atawaangalia ndugu zake, ataviangalia vipenzi vyake. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, akiwa ni mwenye furaha kweli kweli. Furaha imefikia kikomo cha juu mno, kiwango cha hali ya juu sana. Anawaonyesha namna gani alivyokuwa mwerevu kwenye hii dunia, namna gani alikuja kupanda mbegu zitakazomnufaisha kesho akhera, namna gani alivyokuwa mjanja, namna gani alivyokuwa na uoni wa mbele. Wayanqalibu ila ahlihi masurura. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, na ama yule atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, malaika wanamkabidhi, sasa umeshakutana na Mola wako. Atakapopewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, tena nyuma ya mgongo, waraa dhahri, fasawfa yad'u thubura, hatoweza kutamani kitu chochote, hatoweza kuwa na hamu ya kitu chochote, illa shay'un wahida, isipokuwa kitu kimoja tu. Abdallah atatamani nini? Thubura, aangamie, afe tena, aondoke, umauti umkute, lakini asishuhudie hiki, kwa sababu siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataikurubisha janna, ataikurubisha jahannam, ataileta karibu jahannam, jua litasogezwa karibu, tubaddalu al-ardh, ardhi itabadilika, haitakuwa hii Abdullah. Ndipo mwanadamu ambapo atakapotamani maangamivu, kwa sababu anachokiona haamini kwa macho yake, haamini kwamba ni kweli hii ipo katika huu ulimwengu. Ataona njia nyepesi kabisa ni kuomba kuangamia, na atamwambia Mola wake, na kuomba unirejeshe duniani, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla, ewe Mola wangu, natamani unirejeshe duniani, huenda nikatenda walau tendo moja tu jema. Allah anamwambia kalla, kalla, hilo jambo halitowezekana tena. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala Ameifanya kuwa ndio aya ya mwisho kuteremka. Anamwambia mtume wake, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Sisi hapa tulipo tuna watu wa miaka 10 na kitu, miaka 20, miaka 30, miaka 40 na miaka 50. Na a'maru ummati, umri wa umma wangu mimi Muhammad, ma baina 60 ila 70 wa qalilu man yujawizu dhalik, ni kuanzia 60 mpaka 70, na ni wachache wenye kuvuka miaka hii. Anta sairun ila rabbik, wewe unaelekea kwa Mola wako. Uwe unakumbuka, haukumbuki, umeghafilika, umesahau, umejisahaulisha, wewe ni mwenye kuelekea kwa Mola wako. Wewe ni mwenye kuelekea kwa Mola wako. Nisikilize ninachokisema baada ya haya maneno. Yaqulu Maula jalla jalalu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu. Wakhshaw yawman, na muiogope siku, la yajzi walidun an waladihi shay'a, siku ambayo mzazi hatoweza kumsaidia wala kumnufaisha mtoto wake kitu chochote. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala mtoto hatakuwa na uwezo wa kumnufaisha mzazi wake kwa kitu chochote. Inna wa'da Allahi haq, ahadi ya kukutana na Mola wenu ni ya kweli. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasikuhadaeni maisha matamu ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, asikuhadaeni kwenye hii dunia algharur, shaitan. Wewe si baba, wewe si mtoto, wewe si msimamizi, wewe ni kadha. Una watu na kuangalia nyuma, kuna familia imekushika koo inakufanya uwe mbio. Si una watu wanaokufanya uwe ni mtu mwenye shughuli mbalimbali? Si kuna watu ambao wanaokufanya wewe uwe hivi na vile na vile, uwe ni mtu wa miradi na vinginevyo? Si ndio hao watoto wako, wake zako, mke wako? Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa baba wa mama, au pande moja kati ya hizo mbili. Alikuwa ndio msiri wako wa mali zako, alikuwa ndio msiri wa ndoa yako. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Mama, furaha ya wengi mama, kimbilio la watoto wa kiume mama, mshauri mkubwa wa aliyefiwa na baba yake mama, kipenzi chako mama yako. Kwa uzito wa siku hii, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, aliyekufundisha biashara, aliyekufundisha kazi, aliyekuonyesha marafiki wema, baba yako, baba yako, baba yako. Mapenzi yamegeuka kuwa ni uadui, uhusiano umegeuka kuwa ni chuki, umoja uliokuwepo zamani umekuwa ni mtengano, mpaka mama anamkimbia mwanaye, mtoto kumkimbia mama. Hiyo hali si hali ya kutarajiwa. Inna zalzalata saati shay'un adhim. Ndugu zangu, Mola wetu anatuambia wattaqu yawman. Tumekuwa ni wenye kughafilika kwa kiasi kikubwa sana. Fi kulli yawmin lana mayitun nushayyi'uhu, kila siku tuna watu tunawasindikiza makaburini, tunawaona, lakini tumeghafilika kwa kiasi kikubwa sana. Mola wetu anatuambia iogopeni hiyo siku. Mzazi hatakuwa na manufaa yote kwa mtoto. Mtoto wako unayempenda hatakusaidia chochote, wala yeye hatakusaidia chochote.
Kitakachoweza kukusaidia. Miongoni mwa aya alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aya hii, na ndiyo aya ya mwisho ya uhai wake. Baada ya hii aya, siku 9 zilizofuatia Mtume aliondoka duniani sallallahu alaihi wasallam. Iangalieni aya hii namna ilivyokuwa nzito. Wattaqu yawman, iogopeni siku ambayo turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa kwa Mola wenu ndani ya siku hii. Sote sisi tutarudi kwa Mola wetu furada, kila mmoja mpekee. Yani wewe hauna mtu utakayembeba kwenye kichwa chako. Wala taziru waziratan wizra ukhra, hataweza kubeba mtu mzigo mwingine. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu ana jambo litakalomshughulisha. Dunia hii ni mamar, tupo sehemu ya kupita ibadallah, tupo kwenye kivuli cha muda. Majani yatakauka, mti utakuwa hauna kivuli. Haya ni maji yamewekwa tu kwa muda kwenye ndoo, yatafikia mahali yataisha. Udhkuru rabbakum, mkumbukeni Mola wenu, isipigeni nafsi zenu, tupambane na nafsi zetu ibadallah. Wanaokufa leo hii hawafi kwa matarajio mnayojua nyinyi, hawaumwi, lakini ajali ndogo tu mtu anafariki. Wewe mpaka lini utakuwa ni mwenye kusinzia na kulala? Uliyeghafilika, upo katika usingizi mtotoro. Yanayosemwa kila siku yanaingia katika masikio haya, yanatokea sikio hili. Laqad asma'ta law nadaita hayy walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaat walakin anta tanfukhu fi ramadi. Moto ukiupuliza unatoa wekundu. Moto ule ukiupuliza utauona mkaa unakuletea rangi nyekundu. Walakin anta tanfukhu fi ramadi. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya tunayosema yaweze kuamsha hisia zetu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale watu ambao wanasikia maneno na kuyafanyia kazi. Tumuomba Allah tabaraka wa ta'ala bi asma'ihi alhusna wa sifatihi almuthla an yaghfira lana dhunubana. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina, wa kaffir 'anna sayyi'atina.